Aija.
Tumetoka.
Ha?
Hiyo ndio muhimu.
Kuna mahali umeguzwa, lazima tukue concern area.
Hapana.
Tulirushwa
Hapana, huyu ndiye aligongwa mkono.
Na wewe Wakenya wanataka kujua vile uliangushwa kutoka kwa farasi, labda uliumia mwili uko aje?
Okay. Ah, niko sawa.
Eh.
Mimi ni mangu.
Wanasema ulianguka kama finance bill.
I hope finance bill itaanguka vile nimeanguka hivyo mbele ya parliament.
Mm.
But no, nimezoea kuanguka. Ile time pia naanguka ile time ya 75%.
Eh.
Nikanisha land, niko na landing gear.
Mm.
Tuko sawa?
Mhm.
Yeah? Ni pressure tu kidogo.
Presa fanyia hapa nje.
Hapo kuna light.
Kuna light mingi sana.
Fanya pressure pale ndio CS asinini.
Sawa.
Asipoteze kazi.
Basi.
Ah.
Pumzi yako stress asonge hapo. Master songa. Unakaa stress.
Umepatia lini wasiwasi sana?
Oh.
Amekuwa na stress sana.
Eh, ndio huyo hapo muongeleshe.
Nimemwona hapo, nimemwona kwa kinini akili hapo kwa nini online.
Eh. So ulinyang'anywa simu.
Yes, baadaye hiyo ukitaka kunimaliza uninyang'anye simu na leo wameniweza.
Eh. Eh. Leo nayo wamekuweza.
Tangu nishikwe sijanyang'anywa simu.
Aha.
Hiyo time tuliingizwa Central.
Eh.
Mlichezwa tu kuingia.
Ehe.
I think walikuwa wanataka mdhani tuko Central.
Mm.
Tulienda kuingia hivi nikanyang'anywa simu for the first time, nikaona simu yangu imezimwa. Nikasema mimi kuishi.
Mhm.
So tukapelekwa huko nyuma, gari ikakuja nyuma, tukatoka tu na gari nyingine hapo na kasuja.
Mm.
Ulikuwa na wasiwasi?
Tukaenda
Ulikuwa na
ya nilikuwa na wasiwasi kidogo.
Mhm.
Juu sasa simu yangu iko
Huwezi communicate.
Tulisikia familia ikisema kwa press kuwa ukitoka hukuwaambia. Sasa walikuwa na wasiwasi. Mbona waambie familia ukitoka? Lazima pia ukipotea tunaanza na wao.
Nikishikwa mtu ma location. So leo walinyang'anya simu, I think walikuwa wajanja.
Okay.
Na nikishikwa mtu ma location kwa few people. So but tumekuwa poa, tumekuwa Kasarani Stadium. I think Gava Stadium.
Kasarani police station ama stadium?
Stadium kuna police post.
Oh.
I think gava ilipanic. Si wote tulipanic, hata mimi nilipanic. Hata body language yao nikajua la mmepanic my brother.
Mm.
So imekuwa poa.
Mhm.
Hatuta relent, tutaendelea. Hiyo hata nimwambia OCPD kama babangu, sijamwambia kwa nimwambia na heshima tu stop.
Unasema unaendelea?
Tunaendelea mpaka mwisho.
Na Wakenya wangependa kujua cause wameuliza hii swali, ulijipata aje parliament? Watu milioni kadhaa walishindwa kufika hapo.
Sana nataka kuambia Gen Z wanipigie.
Wewe ulifikaje? Ehe.
So Tuesday utakuwa on ground?
Gen Z, hii wiki sitakuwa juu ya Fred.
Okay.
Kama ukinotice nimemourn Fred for 5 days, niko ushago nikilia nini, niko Kisumu ushago, nisha mourn Fred. Sasa naenda tu kumbari.
How are you?
Naenda tu kumbari, yes.
Okay, Eric, maybe kitu gani ilikufanya ukaamua wacha niende kupigania maslahi ya Wakenya? Because ulikuwa umetulia pale, wengine naona wanauliza mbona umeacha kuomboleza ndugu yako umekuja. Maybe kitu gani ilikupush ukaamua kuja kupigania haki za Wakenya?
Niliona gava wana va free ride wanajibamba sana na ati Eriko wako na matanga ya Freddy. So hakuna voice ya Eriko. Na waangalia tu. First day, second day, nilikuwa najua tu mimi wacha nipate ndugu yangu 5 days ya morning. Kivyangu sasa nitoka Nairobi. Nikaona I also need to lend my voice to Kenyans, and that's what I did today. Nilikuwa napita tu na farasi kuambia Wakenya niko na hao. Hata polisi wangeacha tu nipite. So just to tell the government that even though we are mourning, we cannot mourn two deaths. We can only mourn the death of my brother. We cannot mourn the death of the Kenyan economy. One of them has to be alive, yeah? So the Kenyan economy ilizaliwa 1963, imelelewa through 1970s na Kenyatta, ikaanza kugonjeka hiyo wakati wa Moi, ikagonjeka kabisa hapo kwa Kibaki, ikapata afya kidogo. Wakati wa Uhuru ikaanza kunenepa, ikakonda kidogo, saizi imeuliwa. It's been suffocated, it's been strangled, it's been killed. But we can save it. Bado haijakufa, tunaweza jumpstart, inaitwangaje? Tunaweza ipatia CPR, yeah? So we are not going to allow the president of Kenya, William Ruto, or the parliament hii hapa to pass that bill. We won't allow the president to sign it. Na nilisema it will not be business as usual. Na nilisema the government will not have peace. Hawatalala na amani. And the country will not be the same again. So if they're smart, if they're wise, juu watu wa Mungu wasipitishe bill ambayo ina tax cancer. Bill ambayo ina tax cancer, Bill ambayo ina tax pampers, bill ambayo ina tax pads. Hi, how are you? I'm fine. So hiyo hospitali hiyo ni uchawi. Na hii parliament tunataka very soon tutaibomoa, tuende tuijenge hapa hivi juu kuna ushetani. Hii parliament ilijengwa, nimefanya research, ilijengwa na colonialists. Haikujengwa na Wakenya. Iko na signs hapa. Sijui kama ni masonry, sijui ni kama ni devil worship. Iko na signs, ukiingia hapo unachanganyikiwa. Unaona mtu kama Eric anapigania Wakenya, anafightia Wakenya, akiingia hapo sijui ni shetani gani. I don't know what demons are in there. So we need to tutaibomoa, tuende tununue land Upper Hill, tujenge ile ya Wakenya, tufanye kuwe white, tuite mabishop. Juu imejaa na usherati, uwizi, na it's full of murderers, yeah? Watoto wote wanakufa, all children who die at Kenyatta National Hospital are dying because, wacha tuongee, wacha tuongee, ama polisi wako na shida?
Tumalize, wanasema tumalize.
Hapana, tusianze vita ingine tena.
Tumalize.
Wacha tuongee polepole.
Tumalize.
All the children who do die at Kenyatta National Hospital today and yesterday, hiyo blood iko hapa juu mi nimesoma the contentious zinaitwangaje clauses.